Ni kisa cha pekee, ni kisa cha pekee ambacho kinamtokea kwa mtu ambaye alikaa katika ile birika la Siloamu, ambapo yale maji yalikuwa yakitibuka. Malaika alipokuwa akishuka, maji yanapotibuka, yule mgonjwa anayewahi kuingia anapona. Lakini cha ajabu, kuna mtu mmoja alikuwa pale, alikuwa ameteseka na maradhi, alikuwa ameteseka na magonjwa, alikuwa ameteseka na magonjwa ya kila aina, alikuwa ameteswa, dunia ilikuwa imemsurubu. Sikiliza nikwambie, alikaa pale miaka 38. Wayahudi walikuwa wakipita pale hawamsaidii, Mafarisayo hawamsaidii, wakuu wa makuhani, wahudumu wa pale sinagogi walikuwa hawamsaidii. Sikiliza nikwambie, wakati Yesu anapita akamwona yule mtu, kwa maana yake automatiki Yesu akamhurumia, anamwona anateseka. Na ndio maana Injili tunapohubiri kila sehemu, tunapozunguka kila nyumba, unakuta watu wameteswa. Na ndio maana tunawaamsha wainjilisti, wachungaji wawe na hamu ya kuwatembelea watu mara popote pale, ya kuomba nao, ya kushuhudia. Kwa nini? Sikiliza, hiki kisa ni cha pekee. Nataka na wewe leo kikuvushe. Hiki kisa ni cha pekee. Sikiliza, wakati ule sasa amefika pale yule Yesu, kitabu kile cha Yohana, Yohana 5 na ule mstari wa 5 inasema hivi, Yohana 5 na ule mstari wa 5, na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi kwa muda wa miaka 38. Mstari wa 6, Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yesu akamwambia, alipomwona huyo mtu amelala siku nyingi sana, Yesu akamwambia, je, wataka kuwa mzima? Sikiliza majibu yake. Sikiliza majibu yake, mstari wa 7. Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Kwa maana yake watu walikuwa wakimwahi huyo mtu, maji yanapotibuliwa akitaka kushuka, mwingine anakimbia, anaruka, wanamwacha. Miaka 38 makuhani hawakumsaidia, makuhani hawakumsaidia, lakini Yesu mwanaume akakaa pale akamhurumia. Yesu akawa anamsikiliza. Yesu akawa anamsikiliza. Yesu akawa anamsikiliza. Angalia kitu kinachokuja hapa. Mstari wa 8, Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, hawa watu walikuwa ni wa Sabato, walikuwa wakifanya ibada pale, lakini hawamhurumii huyu mtu. Alikuwa katika pale, katika rebilika la uponyaji, lakini hawamsaidii. Yesu akapita pale, akamgusa, akamponya, akamwambia, shika godoro lako uende. Yule mtu mara saa ile ile akawa mzima. Tunapata fundisho gani hapa? Tunapata fundisho gani hapa? Tunapata fundisho gani hapa? Sikiliza nikwambie. Mstari ule wa 10. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni siku ya Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia nijitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekwambia jitwike uende ni nani? Angalia, wanaanza kumpa majibu, wanaanza kumuuliza tena maswali, lakini hawa watu kiujumla hawakumsaidia.
Hawakumpigania wakuu wa mahekalu, hawakumpambania, hawakumsaidia. Pengine hata chakula walikuwa hawampi, walikuwa wakimzodoa, walikuwa wamemtenga. Lakini huyu mwanaume wakati ameshuka pale, amemsaidia, amempigania, amemtakasa, amekuwa huru. Wanaanza kumhoji maswali. Ndivyo hata leo inavyokuwa. Umeteseka muda mrefu sana, dhambi zimekutesa. Hata wakuu wa masinagogi, wakuu wa makanisa wanafurahia unavyoteseka. Lakini nataka nikwambie leo hii, Yesu Kristo atakapokuponya katika saratani yako, Yesu Kristo atakapokuponya katika ugonjwa wako, jitwike godoro lako uende, uende. Hata kama akikuuliza, sema nimeponywa na huyu Yesu, Yesu Mnazareti. Kwa nini? Kwa nini bado unaishi maisha hayo? Bado kuna tumaini. Kwa nini bado unacheza kwenye dhambi? Na wakati wa hali hii ilivyokuwa, funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, popote pale msikilizaji huyu atakaponisikiliza, Baba kamsaidie, akawe mfuasi wako, asiwe mfuasi wangu, akawe ni mfuasi wako, maana kwako ndiko kuna uzima, maana kwako ndiko kuna baraka, maana kwako ndiko kuna amani, maana kwako ndiko kuna nguvu, maana kwako ndiko kuna uwezo, maana kwako ndiko kuna mamlaka, maana kwako ndiko kuna uwezo wako na uwepo wako. Kamsaidie, kampiganie, kamtakase kupitia jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen. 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 Amen.